Dozen Selection.
Foby, ni aje?
Oyo kama kaa Mungu ana bless.
Harakati zinaenda. Watu wanasema nini baada ya kurudi na ngoma yako?
Wana enjoy. Ni kazi ngumu sana kutoa hit song alafu urudi utoe tena hit song nyingine. Yaani kwenda na ile consistency ni ngumu, lakini namshukuru Mungu nimeweza.
Okay.
Yeah.
Mimi nikajua basi kutoka kwenye ode kule mbali, alafu kimya katikati hapa, basi Foby ashasikia makelele ya mapiano haya, basi atakuja na bonge moja la mapiano.
Mimi sio mtu wa kufuata upepo. Mimi sio bendera.
Okay.
Yeah, sio kwa sababu kitu fulani kina hit alafu cha nchi nyingine alafu mimi nikifanye, siwezi. Yeah, kwa sababu unajua hii miziki bila kuelewa tunavyoifanya hii ya watu wengine, hata kama ikifanya vizuri nchi za nje, hata wa Marekani wa wapi wakijua labda Foby ameimba mapiano, si ndio? Watahisi kuwa ni mtu wa South Africa.
Yeah.
Umenielewa? Hawatajua kama ni Mtanzania.
Kwa wanaofanya huo muziki wanawachukuliaje?
Wangefanya tu zile zile moja moja, lakini mtu anatoa mpaka album.
Album imetoka lini mzee? Wewe sijasikia.
Sijui mimi naona ma EP, naona mtu ana nyimbo sijui 6 za mapiano, una promote muziki wa watu wengine. Just be you to promote Bongo Flava.
Okay. So bana, na I hope bana watu watakuwa wamekuelewa vizuri kabisa, au sio bana? Ama piano design kama zimekuwa nyingi sana. So 2021 bado inazidi kwenda kasi zaidi na mtu mzima Foby. Bado na hasira sana ama inakuwa vipi?
Hasira ninazo sana, ndio maana unakuta nashindua sana mashindu kama hayo. Umeelewa? Yaani umeona kama Kutamu, yani ni ngoma ambayo ime blow up mapema sana, ndani ya siku 4 siku 5 tayari kila mtu anaijua Kutamu. Kwa hiyo hasira bado ninazo sana. Tena washukuru Mungu mzee wangu tu kuugua, lakini isingekuwa hivyo ningekuwa napiga back to back fulani hivi, sasa hivi tungefika mbali zaidi.
So mzee alikuwa anaumwa akakufanya mpaka ukastop kufanya muziki eh?
Yeah, yani yeye alivyoumwa ikabidi niachane na mambo ya muziki, niweze kumkea yeye, kwa sababu si kwa sababu eti hela yangu ya kwanza kuingia studio alinipa yeye, lakini ni kwa sababu ni mzazi wangu nampenda, nikaona ni stop mambo ya music. Muziki hauingiliani na yale mambo, kwa sababu stroke ni mbaya sana, hafanyi kazi upande wa kulia. Kwa hiyo ina maana mimi ndo niko naye muda wote. Kwa hiyo niliamua kuacha kila kitu, ila sasa somehow good, basi ndio maana nimerudi. Yeah.
Okay, pole sana Foby.
Nashukuru sana.
Okay, nina kitu ambacho nahitaji tukizungumzie. Nitakupatia kitu fulani hivi wewe mwenyewe ukisome, alafu then baada ya hapo tuweze kukizungumzia vizuri bana. Wewe mwanangu sana. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 25 mida saa 7 na dakika 36 kupitia Twitter pale Foby alitweet bana. Naomba aseme alivyosema mwenyewe. Foby alizungumza hivyo.
Hivi mnasikia raha gani kila siku kuimba hili neno? Nioneshe alichokupa mama, kwamba mnakosa maneno au nisisikie tena mtu anaimba hili neno. Shenzi, the father of the songwriters in Africa, ode kwenye bao yangu.
Okay, sawa, tuzungumzie huo mchongo au sio bana? Bado hatujamaliza mwanangu. Nataka tuzungumzie hii kitu hapa bana, nionyeshe alichokupa mama. Foby kwa nini alisema kwamba hahitaji watu asisikie tena mtu akiimba ile neno nionyeshe alichokupa mama? Ni yeye, wewe ndio mwanzilishi wa neno hili hapa inakuwa.
Unajua, hapana, mimi sio mwanzilishi na sijawahi kuliimba na sitoliimba. Yeah. Sio mwanzilishi, sijawahi kuliimba na sitokuja kuliimba. Kwa sababu unajua, yani sijui wabongo si tupoje. Mimi sipondi, lakini unajua ili usawa uwepo. Hata Bwana Yesu alitetea watu na yeye aliteswa sana, na yeye peke yake. Kulikuwa tuna wale wafuasi 12 na wengine though walimsaliti, lakini yeye ndo alisimamisha ulimwengu, umenielewa? Kwa hiyo lazima atokee mtu mmoja ambaye hataogopa, atakuwa anaongelea hivyo vitu, umenielewa? Tuwe na creativity hata ya maneno. Unajua bongo likija neno moja basi kila mtu anapita nalo hilo hilo. Au labda kuna neno fulani hivi ambalo unakuta kama hilo neno mimi silioni kama linafaa sana kuliimba kwenye nyimbo. Tuonesha alichokupa mama, sijui nini. Kila mtu anaimba hivyo hivyo, si sawa. Kwa ndio maana nilitweet hivyo, tubadilishe maneno.
So design kama ulitweet mwaka jana lakini mpaka sasa hivi bado linaendelea ile. Mario katoa bana kwenye wow. Wow, wow, wow.
Ndio kitu ninachokiongelea, creativity hakuna. Yaani mtu analiongea, yani hakuna creativity. Bro, angalia mimi hata sijisifii. Lakini sio mimi peke yangu pia. Angalia watu jinsi wanaweza wakaja na maneno tofauti kwenye kila wimbo, maneno tofauti, lakini mtu neno moja anaweza akarudia hata kwenye nyimbo 3 au nyimbo 4. Si sawa. Tuwe na creativity, tuwe creative.
Kwenye uandishi neno kwa kuzingatia maneno asijirudie rudie, inabidi iweje yani?
Inabidi kuwa na fikra pevu sana za kufikiria. Mimi nachogundua watu wanakula sana chipsi, umeelewa? Chipsi zinakufanya usifikirie mbali zaidi. Kila siku asubuhi chipsi, mchana chipsi, jioni chipsi, umeelewa? Hicho kitu ni kibaya sana. Mimi nafikiri watu natakiwa tu tubadilike. Mtu tuwaze vitu, waza neno, waza kitu fulani, yachambue maneno, yadandize mle yaweke, umeelewa? Hicho ndio kitu kikubwa.
Okay. Bana Foby, sana sana kwa time yako.
Nashukuru sana ise.